إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن سار على نهجه ودعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إخوتي في الله، يقول جل وعلا: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون، فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. ومن دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. إخوتي في الله، الصلاة من الإيمان. قال تعالى: وما كان الله ليضيع إيمانكم. والزكاة من الإيمان، وحج بيت الله الحرام من الإيمان، وصوم رمضان من الإيمان. فالإيمان في هذه الآية إخوتي في الله هي الدين، هي الدين يشمل أركان الإيمان وأركان الإسلام وكل ما يحبه الله جل وعلا ويرضاه. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na hii dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'an, na ni miongoni mwa zile dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wa'lamu anna fikum rasulallah, na sehemu hii ya kwanza ya aya inahusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, enyi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jueni ya kuwa muko pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau ingekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anawatii na kuwasikiza na kufuata kila rai zenu na maneno ambayo mnayamweleza, la'anitum, ingekuwa ni uzito kwenu nyinyi, kwa sababu dini sio rai ya watu wala sio fikra ya watu, bali ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wahi ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyepesi na ni ina usahali kuliko fikra ya wanadamu. Inaweza ikawa ni fikra nzuri, lakini kwa sababu ni fikra ya wanadamu, ikiwa mtamletea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikawa ni nzito kwenu nyinyi. Kama vile masahaba watatu walienda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kujua zile ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya.
Mmoja alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku analala alafu kisha anaamka, na mwingine akajua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa bila shaka, na mwingine akajua ya kuwa kuna siku zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga na siku zingine hafungi. Basi mmoja akasema ya kuwa mimi siku zote nitafunga, sitakula, maisha yangu nitafunga. Na mwingine akasema sitaoa, na mwingine akasema usiku kila siku atakuwa halali bali anafanya ibada. Hizi ni fikra zao, lakini bila shaka ina uzito hata kwao wenyewe. Habari ilivyomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwa ana akhshakum lillahi wa atqakum, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mchaji Mungu zaidi yenu nyinyi, lakini ninafunga na siku zingine nala, nalala usiku na siku zingine naswali, na pia vile vile nimeoa wanawake. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman. Mfahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapendezeshea nyinyi iman. Sehemu hii ya pili wanaingia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu wote watakayekuja mpaka siku ya Kiyama. Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala amependeza imani katika nyoyo zenu na akawapambia ile imani katika moyo yenu. Ikhwati fillah, iman, sala ni iman, kutoa zaka ni iman, kwenda kufanya hija ni iman, kufunga mwezi wa Ramadhani ni iman. Na iman ni mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia na anapenda, inaingia katika jumla ya imani, bali imani ndiyo dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya, walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapambia na akawapendezeshea imani katika moyo wenu. Na kwa sababu Muislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempambia iman ambayo ndio dini kwa jumla na mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anaridhia, unapata mu'min huyu Muislamu anapata ladha anapotekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidi kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kusema, Allahumma habib ilaina al-iman, ewe Mwenyezi Mungu ipendezeshe imani kwetu sisi, wazayyinhu fi qulubina, na uipambe imani katika moyo wetu. Huyu mu'min kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempambia iman, na kama vile tulivyosema iman ni yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda na anaridhia, hapati uzito katika kutekeleza ibada, kwa sababu kawaida ya mwanadamu anapopenda kitu anakuwa mwepesi kufanya. Mwanadamu anapopenda kitu haoni tabu kutoa gharama. Leo hii wewe kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una mtoto, na yule mtoto unampenda. Lau yule mtoto akiugua akawa mgonjwa, uko tayari hata kuuza nyumba yako, kuuza ardhi yako, kuuza mali yako ili huyu mtoto wako apate matibabu. Kwa nini? Kwa sababu unampenda. Hivyo hivyo huyu mu'min, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempendezeshea iman, hapati tabu kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio unaona pamoja na kuwa usingizi ina raha, mtu anastarehe anapolala, lakini kwa sababu huyu mu'min Allah Subhanahu wa Ta'ala amempendezeshea iman, Hapati tabu kuamka usiku wakati watu wanalala. Huyu mu'min anaamka usiku, anatawadha, anaswali kwa giza, anasoma Qur'an, wala haoni uzito aina yoyote, bali anapata ladha anapotekeleza hiyo ibada. Na hivyo hivyo ikifika wakati wa swala ya alfajiri, muadhin anaadhini akisema as-salatu khairu minan naum, huyu mu'min kwa sababu anapata ladha na kusikia muadhin akiadhini na akisema as-salatu khairu minan naum, anawacha usingizi yake, hata kama ni baridi, anatawadha, anakuja kutekeleza ibada ya swala ya alfajiri. Hivyo hivyo huyu mu'min kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempambia iman na kusoma Qur'an ni katika iman, anatenga muda wake katika siku kusoma kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnaposoma kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata raha, anapata ladha katika kusoma kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo ibada mbalimbali ambayo Muislamu anafanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempambia ile ibada, anapata ladha yake. Leo hii kuna baadhi ya watu utawapata kwa sababu wanapata ladha na kutizama ma TikTok na kutizama ma YouTube na kutizama Facebook. Mtu anaweza kamaliza masaa mawili matatu huku anatizama TikTok na Facebook na kadhalika. Lakini huyo huyo mtu utapata hajapata nafasi wala muda wala fikra ya kuchukua kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukisoma. Huku anapata ladha yake, lakini huku katika ibada hapati ladha. Leo hii utapata mtu anaweza akatoka Nakuru ikawa anaelekea Nairobi, kuanzia aanze safari yake, maadamu labda ni abiria haendeshi gari, utapata anachukua simu yake na kuanza kuangalia mitandao mbalimbali mpaka afike Nairobi, wala hapati tabu. Kwa nini? Anapata ladha, lakini ladha hiyo haina mfano kama vile ladha ya mtu kufanya ibada. Na ndio baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walikuwa wakikesha, wengine wakichukua muda wao mrefu kusoma Qur'an au kuleta adhkar au kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala wasipate tabu. Ukitaka kujua ladha ya ibada, tekeleza ile ibada. Mwanzo wa wakati wa kutekeleza ibada utapata kuna uzito aina fulani, lakini ukimaliza kutekeleza ile ibada unaanza kupata ladha yake. Baadhi ya watu wakiingia tu msikitini roho yao inatulia, wanaanza kusikia raha. Kinyume chake, kuna baadhi ya watu wakiingia msikitini kana kwamba wanasumbuliwa, wanatamani wakati gani swala itamalizika watoke waende zao. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampendezeshe na kumpambia ibada, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akikufanyia hivyo utakuwa mwepesi kutekeleza ile ibada na utasikia raha kutekeleza ibada, wakati kuna baadhi ya watu wanaona kuna uzito kutekeleza ile ibada. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adda'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, ni muhimu kwetu sisi Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, wala tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dua: Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Hebu tizama katika mwezi wa Ramadhan au kabla au baada ya Ramadhan, pale Muislamu anapofunga saum mchana anapata dhiki, lakini ile dhiki ina ladha. Muadhin akiadhini, yule aliyefunga saum anapata raha kuliko yule mtu ambaye hakufunga saum. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupendezeshea ibada inakuwa ni rahisi wewe kutekeleza ile ibada, hata kama ni itakuchukua gharama aina gani. Na kwa upande mwingine ikawa waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie tuweze kuchukia ukafiri na yale mambo ambayo yatakayotupelekea sisi kutoka katika Uislamu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu akiyafanya inamuondoa katika Uislamu. Sasa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na yale mambo ambayo ukiyafanya itakuondoa katika Uislamu. Wakarih ilaina al-kufra wal-fusuq wal-isyan, waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile akuepushe na madhambi makubwa na pia vile vile madhambi madogo. Na kama vile tunavyofahamu, madhambi makubwa haimuondoi mtu katika Uislamu, kama vile madhambi madogo haimuondoi mtu katika Uislamu, ila ikiwa ni madhambi makubwa mbali na shirk, madhambi mengine Muislamu akiyafanya na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamea. Hata shirk, lao ikiwa Muislamu atamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba na akatubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamea. Kwa hiyo ile ukafiri na maasiya ina ladha, lakini ladha yake ni ya muda. Je, hauoni yule mtu ambaye anayefanya zinaa, wa ni'iyadhu billah, anafanya kwa sababu ya kutaka ladha na kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake na kwa sababu ya kumaliza shahwa yake, lakini ile ladha ni ya dakika 10, 15, dakika 20, nusu saa, baada ya hapo ni majuto. Wangapi ambao wamefanya hii maasi na ikawa ni sababu ya wao kupatwa na ugonjwa, wakawa wanajuta na kulia majonzi maisha yao mzima, lakini walipata ladha kwa wakati mchache. Hivyo hivyo yule mtu anayekunywa mvinyo, anayekunywa pombe, pale anapokunywa pombe kuna ladha, kuna starehe aina fulani ambayo anapata, lakini baada ya hapo wangapi ambao wamejuta baada ya wao kunywa mvinyo? Kwa hiyo maasi ya aina yoyote ikiwa ina ladha, ladha yake ni ya muda, na mtu hafanyi ila kwa sababu ina ladha, lakini ladha yake ni ya muda, baada yake ni majuto. Tofauti na ibada, tofauti na taa, ina uzito, lakini pamoja na ile uzito ina ladha, na baada ya hapo roho ya mtu inatulia na anakuwa na furaha. Na ndio anasema mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah ya kuwa yule mtu ambaye anayetaka kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali yuko duniani, basi aingie katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake pale unapotekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile raha unayepata katika kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unahisi kana kwamba uko katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan Waj'alna min ar-rashidin. Aqulu qawli hadha. يقول جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على نبينا Muhammad وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا Muhammad وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا ولا طرفة عين ولا أقل من ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.